Umeshtuka? Umeshangaa? Mkifanyiwa DNA test itapatikana watoto wote ni wa bwanako. Lakini ukiangalia tabia zao wote, hakuna mtoto wako na hakuna mtoto wa bwanako hapo. Maandiko yanasema hivi, roho huzaa roho na mwili huzaa mwili. Nimesoma sehemu ambayo inasema watoto waliozaliwa sio kwa mwili, sio kwa nyama, sio kwa damu, sio kwa mapenzi ya mume, bali waliozaliwa katika roho. Amen. Then we are going to read chapter number 1, if I'm not number 3, chapter number 3 verse John 3. Ukiandika inaweza kusaidia kufahamu kile ambacho nafundisha. Najua saa zingine nafundisha vitu vingine vigumu. John 3:6. Kama kuna mtu ako na Biblia anaweza kutusomea kwa haraka. John 3:6. Akichelewa nitasoma. Verse 5 says, Jesus answered, very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to spirit. Okay. Kama umezaa, naomba hata kama uliingia hapa saa 10 alfajiri, naomba ukae macho. Na kama umezaliwa pia naomba ukae macho. Maandiko yanasema roho huzaa roho na nyama huzaa nyama. Kwa ajili ya hii kitu nakufundisha, kuna watu ambao wamezaa watoto ama umeshika mimba na mtoto akawa sawa kwa tumbo. Siku ya kuzaa mtoto ndio kukawa na problem. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ambapo mtu anashika mimba, anashika mimba kwa anazaa mumewe. Tushapotea. Mtu akishika mimba anazaa mume wake.